Naam, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ninayezungumza nawe ninaitwa Mchungaji Godliven Maximilian Ngesi. Nikukaribishe sana katika kipindi chetu cha siku ya leo, kipindi cha Roho Mtakatifu. Na kabla tujaanza jambo lolote, basi nikualike pale ulipo tupate kumwomba Mungu. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uishie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kuweza kujifunza siku hii ya leo. Tunajiweka mikononi mwako, tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi, atubariki na kutuongoza, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Mpendwa mtazamaji, kipindi hiki cha Roho Mtakatifu ni kipindi ambacho kinatufundisha juu ya fundisho hili makini kabisa ambalo limefunuliwa katika Biblia, fundisho la uwepo wa nafsi ya tatu ya kiungu, yaani Roho Mtakatifu. Fundisho hili tumekuwa tukijifunza hapa katika vipindi vilivyopita. Tulianza na kipindi ambacho kinaonyesha jinsi ambavyo Roho Mtakatifu amefunuliwa katika uungu wake. Tukagundua kabisa kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Lakini tupo kwenye kipengele cha pili ambacho kinazungumzia Roho Mtakatifu. Kipengele hiki kinaongelea uwepo wake kama nafsi. Wengine wamekuwa wakidai ya kwamba Roho Mtakatifu si nafsi. Wengine wanasema ya kwamba Roho Mtakatifu hakuwepo Agano la Kale, yaani ni mvuto tu fulani au ni nguvu ya kiutendaji ya Mungu. Lakini Biblia inatufunulia ya kwamba Roho Mtakatifu pamoja na ukweli kwamba ni Mungu, lakini pia Roho Mtakatifu ni nafsi ya kiungu. Na tukisema Roho Mtakatifu ni Mungu haimaanishi ya kwamba yeye ni Mungu wa tatu. Biblia inatufunulia hivi, Mungu ni mmoja aliyejifunua katika uwepo wa nafsi tatu. Kwa hivyo Mungu huyu mmoja amejifunua kwa uwepo wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu mmoja haiondoi ukweli ya kwamba hizi ni nafsi tatu za milele. Kwa hivyo Roho Mtakatifu kama nafsi ya kiungu, yeye ni Mungu kamili kama vile Baba na kama vile Mwana walivyofunuliwa katika uungu wao. Sasa somo la sasa tunapata mwendelezo wa somo lililopita. Somo lililopita tulikuwa tunaangalia jinsi ambavyo Roho Mtakatifu amefunuliwa kama nafsi. Na hapa tunaangalia katika kipengele cha utendaji wake. Kwa jinsi gani Biblia inamfunua Roho Mtakatifu anatenda kama nafsi. Tuliona hapa ya kwamba Biblia inamfunua Roho Mtakatifu anatenda kama nafsi katika maeneo yafuatayo ya muhimu. Jambo la kwanza, katika ulimwengu aliouumba, neno la Mungu linafunua jinsi Roho Mtakatifu anavyotenda kama nafsi. Jambo la pili, Biblia inafunua Roho Mtakatifu anatenda kama nafsi katika kanisa lake. Tuliona hapa jinsi anavyofunuliwa akitenda katika kanisa. Na jambo la tatu, Roho Mtakatifu anafunuliwa akitenda kama nafsi katika maisha ya muumini, maisha ya mtu. Yeye anatenda kama nafsi, amefunuliwa. Na katika maisha ya muumini kuna vipengele vitatu vya msingi. Moja, kabla mtu hajamwamini Yesu, Biblia inafunua jinsi utendaji wa Roho Mtakatifu ulivyo kama nafsi. Mbili, baada ya mtu kumwamini Yesu, bado Roho Mtakatifu yuko naye tu, anatenda kama nafsi. Na tatu ni baada ya mtu kumwamini Yesu, bado Roho Mtakatifu anatenda kama nafsi. Hivi ni vipindi vitatu tofauti ambavyo vinaonyesha Roho Mtakatifu anatenda kama nafsi katika maisha ya mtu au maisha ya muumini. Eneo la nne ambalo ndio tupo sasa, tuliangalia utendaji wa Roho Mtakatifu kama nafsi katika maisha ya Yesu na huduma yake. Mambo mawili, katika huduma yake, lakini pia katika maisha yake. Yeye alivyokuwa hapa duniani kama mwanadamu, alivyochukua umbo la kibinadamu, ni kwa jinsi gani Roho Mtakatifu alikuwa akitenda kama nafsi katika maisha yake na katika huduma yake. Somo lililopita la juma lililopita lenyewe tuliangalia kipengele cha kwanza, Roho Mtakatifu anavyotenda kama nafsi katika maisha na huduma ya Yesu. Tuliona mambo mawili makubwa. Moja, wakati wa kutungiwa mimba Yesu Kristo, wakati Roho Mtakatifu anatenda kazi, mchakato ule mzima wa Yesu kuzaliwa hapa duniani na kutimiza ile kazi ambayo Mungu alimtuma aje aifanye, aliyemleta huyo mwana wa Mungu au Mungu mwana katika tumbo la mwanamke alikuwa ni Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana Biblia iliweka bayana. Tuliona hapa malaika Gabrieli anamwambia Mariamu, anasema Uweza wake aliye juu utakuwa juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika na Roho Mtakatifu atakujilia. Na hivyo hicho kitakachotungiwa mimba ndani ya Mariamu ni kitakatifu, mwana wa Mungu. Eneo la pili ambalo tuliona ni wakati wa ubatizo wa Yesu Kristo. Hapa pia ni mahali pa msingi ambapo Biblia imefunua juu ya utendaji wa Roho Mtakatifu kama nafsi. Tuliona Roho Mtakatifu anashuka kwa Yesu, na waandishi wote wanne wa vitabu vya Injili wanaeleza kwa uwazi ya kwamba Roho Mtakatifu alishuka katika Yesu Kristo wakati anabatizwa. Mathayo anamuita ni Roho wa Mungu alishuka. Luka anamuita Roho Mtakatifu akashuka, na Marko yeye anasema Roho akashuka. Yohana na yeye anasema Roho akashuka. Kwa hivyo wote wanakubaliana ya kwamba aliyeshuka katika Yesu alikuwa ni Roho Mtakatifu. Lakini Biblia inasema alishuka kwa mfano wa ua. Yaani yule ilikuwa ni mfano, si kwamba Roho Mtakatifu ni njiwa au ni hua, ila ni mfano wa njiwa. Roho Mtakatifu anafunuliwa katika Biblia kwa mfano wa njiwa, kulingana na jinsi alivyo, tabia yake ya upole, utakatifu, pamoja na kuwa ni Roho wa milele, Roho wa amani. Kwa hivyo hayo yote yanafunuliwa kwa ishara ya njiwa. Kwa hivyo Yesu alipobatizwa, Roho Mtakatifu alishuka juu yake, na baada ya kushuka juu yake ndipo Baba anatangaza, anasema huyu ni mwanangu mpendwa, ninapendezwa naye. Tunaona Baba, tunaona Mwana, tunaona Roho Mtakatifu. Hayo ni maeneo ya muhimu ambayo tulijifunza juma lililopita yanayofunua huduma ya Roho Mtakatifu katika maisha ya Yesu Kristo. Leo ni mwendelezo, ni sehemu ya pili, tukiendelea na kuangalia jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anatenda kazi katika maisha na katika huduma ya Yesu Kristo. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza kwa siku ya leo, Roho Mtakatifu alipokuwa hapa duniani akitenda kazi, wakati Yesu yuko hapa duniani, alimpatia hekima. Alimpa hekima. Usisahau lile fungu ambalo tulijifunza la kitabu cha Isaya sura ile ya 11 mstari wa kwanza. Wakati manabii wanatabiri habari ya Masihi atakayekuja, anasema Roho wa Bwana atakuwa juu yake, na anatajwa ni Roho wa hekima. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili anasema Roho wa maarifa. Jambo la tatu, Roho wa ufahamu na Roho wa kumcha Bwana, Roho wa uweza alikuwa juu yake. Kwa hivyo Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, tunaona Roho Mtakatifu alimpatia hekima. Alimpa hekima. Unajua, jambo au suala la kuwa na hekima katika maisha kama mwanadamu ni jambo la msingi sana. Na hapa tunafunuliwa ya kwamba Yesu Kristo alikuwa na hekima hata tangu maisha yake akiwa bado mdogo. Alikuwa na hekima isiyo ya kawaida, ilipita uwezo wake. Hivi hekima ni nini? Ni vizuri tukafahamu hili neno hekima. Hekima, ukisoma Kamusi Kuu ya Kiswahili inaeleza hivi: hekima ni uwezo wa akili alionao mtu unaomwezesha kutafakari kwa kina na kutoa uamuzi unaokubalika. Kwa hivyo hekima ni ule uwezo wa akili ambao mtu anao unaomfanya awe na uwezo wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Hiyo ndio hekima. Mtu anaweza kuwa na elimu lakini hana hekima. Mtu anaweza kuwa na maarifa lakini hana hekima. Hekima ni ya muhimu sana katika maisha, na Biblia inatuonyesha huyu Masihi, yaani Yesu Kristo, alivyokuwa hapa duniani alikuwa na hekima. Tena hekima yake ilikuwa inazidi kuongezeka siku baada ya siku. Alikuwa na uwezo wa kina sana wa kutambua mambo ya Mungu na kuchagua lililo jema. Ukisoma Luka sura ya 2 mstari wa 52, neno la Mungu linasema, na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Alafu fungu la 46 hapo hapo na 47 anasema, ikawa baada ya siku tatu wakamuona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali, na wote waliomsikia walistaajabu fahamu zake na majibu yake. Biblia inatuambia katika umri wake mdogo Yesu Kristo alipokuwa akiendelea kukua, alikuwa katika maisha katika ukamilifu wake. Na hapo imetajwa nyanja kuu nne: Moja, alikuwa katika hekima. Mbili, alikuwa katika kimo. Tatu, alikuwa akimpendeza Mungu. Na nne, aliwapendeza wanadamu. Maisha ya kiakili, maisha ya kimwili, maisha ya kijamii na maisha ya kiroho. Kila mwanadamu anapokuwa anapaswa akue katika nyanja hizo nne. Uliwahi kuona watu ambao wanasema kwamba huyu amekuwa mwili peke yake lakini hana akili? Mtu anaweza kukua akaacha kipengele kimoja na hapo anakuwa anakosea. Biblia inatuambia Yesu alivyokuwa hapa duniani, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, alimpatia uwezo na alikuwa katika nyanja zote nne. Na nyanja ya kwanza kwa mujibu wa mada yetu hapa, alikuwa katika hekima. Ndio maana fungu la 46 na 47 anasema watu walipomsikiliza walistaajabu fahamu zake na majibu yake, kwa sababu hekima yake ilipita hata uwezo umri wake aliyokuwa nao. Kwa hivyo Roho Mtakatifu alivyokuwa juu yake alimpa hekima. Hiyo inatufunulia tufahamu hata tulivyojifunza katika vipindi vilivyopita. Roho Mtakatifu alivyokuwa juu ya watu kadha wa kadha aliwapatia hekima. Moja, tulijifunza kwa habari ya Yusufu, ukisoma Mwanzo 41 mstari wa 39 kushuka pale chini. Farao anasema, kwa kuwa Mungu amekufunulia haya na kwa kuwa Roho wa Mungu yuko juu yako, hakuna mtu mwenye hekima kama wewe. Lakini Danieli pia walimshuhudia wakasema roho ya miungu watakatifu yuko ndani yake. Biblia inatuambia Danieli alikuwa na hekima, alikuwa na uwezo mkubwa wa kupambanua mambo na kuchagua lililo jema. Alikuwa na hekima Danieli. Habari gani ukisoma Kutoka sura 35 mstari 31, wale waliopewa kazi ya kutengeneza hema ya kukutania akina Bezaleli na Oholiab. Biblia inasema nimewajaza roho ya Mungu, roho ya hekima katika kazi ya uelevu, kazi ya ustadi, kazi ya kila namna. Hawa walikuwa na hekima kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani yao. Na hivyo Biblia inatuweka bayana hata katika maisha ya Yesu, Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Roho Mtakatifu alimuongoza kama mwanadamu, na kwa sababu hiyo moja tu inatuonyesha ya kwamba Yesu Kristo aliongozwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu kuwa na uwezo wa kutoa hekima inamfanya yeye awe ni nafsi, kwa sababu nguvu tu ambayo si nafsi haiwezi kutoa hekima. Lazima awe ni nafsi ya kiungu. Huu ni ukweli hata katika maisha yako. Huyu Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukupatia hekima kwa sababu yeye amefunuliwa kama nafsi ya kiungu. Jambo la pili ambalo linafunua juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu kama nafsi katika huduma ya Yesu Kristo, Roho Mtakatifu alimtia mafuta Yesu Kristo. Sasa nini maana ya kutia mafuta? Ukisoma katika Biblia, katika Agano la Kale hasa, walichaguliwa watu ambao walikuwa wanapaswa wawaongoze watu wa Mungu katika shughuli za kiutawala, lakini pia katika shughuli za kiroho. Sasa watu hao au makundi haya ya watu walikuwa ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, walikuwa ni makuhani. Lakini mbili, walikuwa ni manabii. Tatu, walikuwa ni waamuzi. Nne, walikuwa ni wafalme. Hawa walichaguliwa katika taifa la Israeli, na kitendo cha kuchaguliwa kwao, kutengwa kwa ajili ya hiyo kazi ambayo wameitwa kuifanya, walitiwa mafuta. Kutiwa mafuta maana yake ni kutengwa kwa ajili ya kazi au jukumu fulani maalum. Na ishara hiyo ya kutiwa mafuta waliionyesha kwamba mtu huyu anayetengwa au anayetiwa mafuta anapaswa aongoze kwa hekima itokayo kwa Mungu. Anapaswa Roho Mtakatifu ndiye amuongoze yeye ili na yeye awaongoze watu wa Mungu. Kwa hiyo lazima ajiweke katika mstari ambao Roho wa Mungu atamtumia vyema katika kuongoza. Ndio maana ukiona wote waliochaguliwa, wale ni wafalme, akina Sauli, akina Daudi, walipochaguliwa kuingia katika ofisi, Biblia inasema Roho wa Mungu akawajiria kwa nguvu tangu siku ile. Makuhani, manabii vivyo hivyo walitengwa kwa ajili ya kufanya kazi maalum. Ofisi hizi nne ziliwakilisha kazi ambayo Yesu Kristo kama Mwokozi wa wanadamu alikuja kuifanya. Ofisi ya kwanza ya unabii, unajua yeye alikuwa ni nabii aliyetabiriwa, na alipotimia utimilifu wake yeye akawa ndiye nabii wetu. Musa alisema, miongoni mwenu ataondokeshewa nabii Msikilizeni, alikuwa anaongea kwa habari ya Yesu Kristo. Lakini ofisi ya pili ni kuhani. Yesu ndiye kuhani mkuu. Wale makuhani waliokuwa wakipita wao, huduma yao iliishia pale, na walikuwa wanaishia hapo kwa sababu walikuwa wanakufa. Yesu ni kuhani asiyekufa. Yeye ni kuhani wa milele, na kwa jinsi hiyo anaweza kuwaokoa watu na dhambi zao. Lakini ofisi ya tatu ni ufalme. Yesu ni mfalme wa wafalme. Na ofisi ya nne ni uamuzi. Yeye ndiye mwamuzi mwenye haki, yeye ndiye hakimu mkuu ambaye atawahukumu wote. Biblia inasema hukumu yote Mungu amempa mwanaye. Kwa hivyo kwa ofisi hizo nne, Yesu alikuwa anafunuliwa kwa kazi ambazo atakuja kuzifanya na anazozifanya hadi leo katika kuwaokoa wanadamu. Na ili aweze kufanya kazi hizi, lazima atiwe mafuta na Roho Mtakatifu. Yeye hakutiwa tu mafuta na mafuta kama ambavyo walikuwa wanafanya viongozi wa zamani, lakini yeye alitiwa mafuta na Roho Mtakatifu mwenyewe. Biblia imeweka bayana katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa kuwa amenitia mafuta. Yesu alitamka maneno hayo na kuelekeza kabisa ya kwamba aliyemtia mafuta si mwingine ni Roho Mtakatifu. Na huyo lazima awe ni nafsi, lazima awe ni Mungu, maana huyu tunayezungumza habari zake, yaani Masihi, yeye ni Mungu aliyefanyika mwili. Sasa Mungu hawezi kutiwa mafuta na kiumbe. Mungu hawezi kutiwa mafuta na mvuto tu fulani ambao si nafsi. Mungu alitiwa mafuta na Mungu wa milele. Mungu alitiwa mafuta na Mungu wa milele. Naamini umeelewa hapo. Yaani naposema Mungu alitiwa mafuta na Mungu, nafunua ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu wa milele. Alitiwa mafuta na Roho Mtakatifu ambaye naye ni Mungu wa milele. Kwa hivyo anapofunuliwa ya kwamba yeye alimtia mafuta, anafunua ya kwamba yeye ni nafsi ya kiungu. Biblia inaweka bayana katika Matendo sura ile ya 10 mstari wa 38. Neno linasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hivyo Roho Mtakatifu alimtia Yesu mafuta. Na hapa anasema Mungu alimtia Yesu mafuta kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na ile ishara ya ubatizo ambayo tulijifunza somo lililopita, wakati njiwa anashuka pale juu ya Yesu, wakati umbo la njiwa anashuka juu ya Yesu Kristo, Roho Mtakatifu alikuwa anamtia mafuta, anamtenga. Kwa lugha rahisi, alikuwa anawasiliana nasi wanadamu na malimwengu isiyoanguka, kwamba huyu ndiye mfalme wa wafalme, huyu ndiye nabii aliyeahidiwa, huyu ndiye kuhani mkuu, huyu ndiye Masihi na huyu ndiye mteule wa Mungu. Yeye ndiye aliyekuja kuwaokoa wanadamu katika kuwatoa katika dhambi na kuwaingiza katika hali ya utakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni nafsi kwa sababu alimtia Yesu mafuta. Jambo lingine, Roho Mtakatifu ni nafsi kwa sababu alimpa Yesu uwezo wa kutenda kazi na kufanya miujiza. Tulijifunza katika juma lililopita, Isaya 11 mstari wa kwanza anasema ni Roho wa uweza. Roho Mtakatifu alivyokuwa kwa Yesu alimpa uwezo wa kutenda kazi, alimpa uwezo wa kufanya miujiza na mambo makubwa yalifanyika. Yote yaliyofanyika ilikuwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Angalia Biblia inavyosema katika Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Biblia inasema Yesu hali amejaa Roho. Kwa hivyo alikuwa ana Roho Mtakatifu katika utimilifu wake, na yeye ndiye mwanadamu wa kwanza kujazwa kwa utimilifu na Roho Mtakatifu. Hiyo inatufunulia kwamba kama alivyotuachia kielelezo, Mungu yuko radhi kutupa Roho Mtakatifu kama alivyokuwa juu ya Yesu Kristo, awe juu yako awe juu yangu, Atende miujiza na mambo makubwa katika maisha yetu. Mungu yuko radhi. Yesu alisema kabisa, akasema ikiwa ninyi mlio wazazi mnajua kuwapa wazazi watoto wenu vipawa vyema, si zaidi sana Mungu wa mbinguni, yeye atawapatia Roho Mtakatifu hao wamuombao. Kwa hivyo Mungu alimweka Roho Mtakatifu kwa nguvu katika maisha na huduma ya Yesu Kristo. Na alivyokuwa kwa nguvu katika Yesu Kristo, neno la Mungu linasema Yesu alijawa na uwezo, Yesu alijawa na nguvu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Roho anayetoa nguvu, ni Roho anayetoa uweza wa kutenda mambo mbalimbali katika maisha. Katika kitabu cha Luka sura ile ya 6 na mstari ule wa 19, neno la Mungu linaeleza kwa uwazi jinsi ambavyo Yesu Kristo alivyokuwa na Roho Mtakatifu na akatenda kazi kwa nguvu. Biblia inasema hivi: na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Maandiko yanatuambia ya kwamba uweza ulikuwa ukimtoka na kuwaponya wote. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Maandiko yanatuambia naye Yesu hali amejaa na Roho Mtakatifu akaondoka akaenda kwa ajili ya kutenda kazi ya Mungu. Anasema watu walitaka kumgusa, angalau kumgusa tu, maana uwezo ulikuwa unamtoka unawaponya watu. Biblia inaweka vizuri katika Luka hiyo hiyo 5 fungu la 17, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Uweza wa Bwana ulikuwa kwa Yesu, ulikuwa available, alikuwepo akitenda kazi kama Roho Mtakatifu katika maisha na huduma ya Yesu Kristo. Unajua Mungu alikuwa anafanya kazi kupitia Yesu Kristo kwa huduma ya Roho wake Mtakatifu. Ndiyo maana anasema katika Matendo 10, anasema Mungu alimtia mafuta Yesu Kristo kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja naye, na akawaponya wote ambao walikuwa wameonewa na Ibilisi. Ibilisi anawaonea watu, anawatupia watu magonjwa, anaweza kuwawekea watu mikosi, anaweza kuwawekea watu kila namna ya mambo mabaya. Wakati mwingine anafunga hata njia zao za uchumi na mambo mengine yote yaliyo mabaya, lakini Mungu anatangaza uhuru. Na jambo kubwa ambalo shetani alifanya katika maisha yetu, alituletea dhambi. Mungu anatangaza kufungua wale wote walio katika vifungo, na hiyo kazi inafanyika ikiwa kuna uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kama nafsi alikuwa katika maisha ya Yesu akimuongoza na akimpa nguvu ya kutenda kazi. Biblia inasema katika Yohana sura ya 3 mstari wa 34, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi Roho kwa kipimo. Kwa hivyo Roho Mtakatifu alitolewa kwa uwezo wote katika maisha ya Yesu, katika huduma ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu alitolewa. Na hapo Biblia inasema alimtoa bila kipimo, with unlimited. Yaani Mungu anatoa Roho Mtakatifu bila kipimo. Na nikwambie habari njema ni hii, Mungu hajafunga milango kwa ajili ya kumtoa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Bado anahitaji amtoe Roho Mtakatifu katika maisha yako, bado anahitaji amtoe Roho Mtakatifu katika maisha yangu. Ni wewe kumuomba Mungu na mimi kumuomba Mungu na kujiweka kwake ili aweze kutusaidia na kutupatia Roho wake Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni nafsi, kwa sababu Biblia inatuweka bayana ya kwamba katika huduma ya Yesu Roho Mtakatifu alikuwa akitenda kama nafsi. Leo tumeona hapo mambo hayo matatu. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu alimpatia hekima Yesu Kristo. Swala la kumpa hekima Yesu, lazima Roho awe ni nafsi, kwa sababu nguvu tu haiwezi kutoa hekima. Anatoa hekima kama alivyotoa kwa Yusufu, kama alivyotoa kwa Danieli, kama alivyotoa kwa Bezaleli na Oholiabu. Alimpa Yesu Kristo hekima katika maisha yake hapa duniani. Lakini jambo la pili, Roho Mtakatifu yeye alimtia mafuta Yesu Kristo. Yeye ndiye aliyemtenga Yesu Kristo kwa ajili ya kazi. Sasa Roho Mtakatifu ni nafsi, lakini pia ni Mungu. Ndio maana alimtenga Yesu kwa ajili ya kazi. Biblia inasema Mungu alimtia mafuta Yesu Kristo kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Kama asingekuwa nafsi, asingeweza kumtia mafuta. Na yeye kwa sababu ni nafsi, alimtia mafuta Yesu Kristo. Alimtenga kama nabii, kama masihi, kama kuhani, kama mfalme wa wafalme na kama mwamuzi mwenye haki. Roho Mtakatifu alimtenga kwa ajili ya kazi hiyo maalum. Na jambo la mwisho ambalo tumejifunza siku ya leo, Roho Mtakatifu alimpa Yesu uwezo. Alikuwa ni Roho mwenye kumpatia uwezo wa kutenda miujiza na mambo mengine ambayo Yesu aliyafanya hapa duniani. Kwa hivyo, kwa mambo hayo matatu ambayo tumejifunza leo, yanatuonyesha tufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi. Alipokuwa katika huduma ya Yesu alitenda kama nafsi. Na hivyo mtu asikudanganye ya kwamba Roho Mtakatifu si nafsi. Roho Mtakatifu ni nafsi, kwa sababu katika huduma ya Yesu Kristo alikuwa akitenda kama nafsi. Na jinsi alivyotenda kama nafsi inatufunulia ukweli mpana zaidi ya kwamba kama alivyotenda kwa Yesu, Roho huyo huyo yuko radhi kutenda kwako. Roho huyo huyo yuko radhi kutenda kwangu, ikiwa tutamuomba Mungu atupatie Roho wake Mtakatifu. Maandiko yanasema Mungu yuko zaidi ya tayari kutoa Roho wake Mtakatifu. Na ikiwa ni ombi lako ya kwamba Mungu akupe Roho Mtakatifu, na ikiwa ni ombi langu Mungu anipatie Roho wake Mtakatifu, basi siku ya leo tutaomba ombi maalum kabisa, Bwana atupatie Roho wake Mtakatifu, ili huyo Roho Mtakatifu akatupe hekima. Ametuchagua kama watoto wa Mungu na ametupiga muhuri kabisa kwamba sisi ni watoto wa Mungu, lakini pia atupe nguvu, atupe uweza katika kutenda mambo yetu ambayo anakusudia yawe na upatanifu na yeye. Mungu akubariki sana. Nikukaribishe tu katika juma lijalo kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Basi tunapofunga kipindi chetu, nikualike tuweze kuomba. Baba yetu mwema na Mungu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kuweza kujifunza siku hii ya leo. Asante kwa neema yako na Roho yako Mtakatifu. Tumejifunza ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa akitenda kama nafsi katika huduma ya Yesu Kristo na maisha yake kwa ujumla. Tusaidie nasi kama wanadamu, nasi kama wafuasi wa Yesu Kristo, tunapofuata mfano wa Yesu Kristo Mwokozi wetu, tukajazwe na Roho Mtakatifu. Mtazamaji anatamani umpatie Roho wako Mtakatifu. Naomba ukatende hivyo na kuzidi, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.